Yesu asifiwe sana. Hii harusi tunaenda kuiongelea leo ni harusi ya Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo na nani sasa? Ya Yesu Kristo na mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wengine hawajanielewa. Nasema hivi, harusi hiyo ya mwana kondoo, Yesu Kristo anakuja kutuoa mimi na wewe. Ndio hiyo harusi ambayo tunaenda kujifunza leo. Wengine wanaweza wakashangaa, mimi mwanaume nawezaje kuolewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote ni mabibi harusi mbele za Bwana Yesu. Haleluya. Ndiyo maana hata wewe ni mwanaume, hata uwe ni mwanamke, hata uwe ni kijana, uwe ni mama, unasema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndoa zinaendelea hapa duniani, ni mfano tu. Kwa hiyo bibi harusi lazima atamwambia mume wake anayemuoa, atamuita nani? Bwana wangu. Kwa hiyo sisi tunaye Bwana wetu ambaye ni nani? Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunajua kwenye harusi huwa kuna vitu vingi. Kuna chakula, kuna vinywaji, kuna sare, kuna mavazi, lakini kuna lile vazi maalum kwa ajili ya nani sasa? Ya bibi harusi. Kwa nini ndio la bibi harusi? Kwa nini ndio la bibi harusi? Ni vazi nini? Maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu jifikirie, tunapoenda kuanza kusoma maandiko, jifikirie, je, mimi ninalo hilo vazi maalumu kwa ajili ya harusi yangu? Ninalo? Maana hapa tunaenda kujifunza kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo. Jifikirie sasa, je, mimi kama mimi hapa ninalo hilo vazi maalum kwa ajili ya harusi yangu? Hilo ni swali, endelea kujifikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu aliyekuwa anatoa mfano, anawaambia hivi, ufalme wa mbinguni utafananishwa na wanawali wangapi? 10. Wale watano walikuwa wapumbavu na wale watano walikuwa wenye hekima. Au wanawali wako wapi sasa hivi? Wako hapa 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 tulipo sasa hivi, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katikati yetu humu wanaweza wakawemo wenye hekima, wanaweza wakawemo na wapumbavu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba hivi hawa wote walikuwa pamoja, sio walikuwa mbalimbali, walikuwa sehemu moja. Kama kula walikuwa wanakula pamoja, wanajiandaa, wamevaa mavazi ya sare kwa sababu wanajiandaa kwa ajili ya harusi, kumlaki bwana harusi. Lakini inapofikia ule muda sasa, bwana harusi ameshachelewa. Wao wenye busara wenyewe walibeba na mafuta ya ziada, kwamba taa zetu tutakapoona kwamba zimezimika hazina mafuta, tutaongezea tu haya mafuta ili tuendelee. Lakini hawa wapumbavu, ndugu yangu, walienda wao kama wao wamejisahau, taa zao zikawaka. Sasa bwana harusi anarudi, amekaribia kurudi, sasa ndio wanasema he, mbona taa zetu hazina mafuta? Wakaenda kuomba, wakaambiwa sasa shikeni njia, mkafanyaje? Mkanunua hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wao wanawali ni mimi na wewe, tuko mahali hapa leo, tunaambiwa jamani, tukeshe na kuomba. Hatujui siku wala saa Yesu atakaporudi, hatujui parapanda itapigwa lini, hatujui kwamba Yesu atarudi lini. Lakini sisi kwa sababu sisi ni wapumbavu, tupo kanisani tunajifikiria kuanzia enzi ya mababu na mabibi walikuwa tumeokoka, sisi tumezaliwa tumekuta wanasema Yesu atarudi na harudi. Tunaendelea na mambo yetu, huku unaendelea na uongo, kanisani unaingia, unaendelea na huo uzinzi, uasherati uliokuvaa, na kanisani unaingia, alafu unasema unamsubiria Bwana Yesu kwa ajili ya kumlaki. Unaisubiri ile harusi ya mwana kondoo. Wewe si mwanawali mpumbavu au una busara? Unaweza ukawa unajijibu mwenyewe, una akili au ni yule mpumbavu? Kwa sababu unaambiwa jitakase, ni muda wa kujitakasa, kwa sababu hatujui saa, hatujui dakika, hatujui muda. Neno linatuambia kesheni mkiomba, kwa sababu hamjui saa ya kujiliwa kwenu. Lakini sasa tumekuwa tunahangaika na mambo ya dunia kila siku, tuna mambo yetu. Umetoa muda wa kuja kanisani, unaingia kanisani saa 4, na ukishaingia saa 4 kabla hata ibada haijaisha wewe tayari umeshatoka. Unakuwa wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka. Alafu unasema kwamba mimi naisubiria harusi ya mwana kondoo. Harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaisubiria huyo Yesu mwenyewe. Tunaona hata kama sisi duniani, tuwe tu mfano mdogo, sisi duniani hapa amekuja mchumba kunichumbia, lazima kwanza atanikagua.
Angalia huyu bibi harusi ananifaa, tutaweza kutembea naye, tutaweza kuketi naye, ataweza kunivumilia? Ananikagua kwanza. Je, kwa Bwana Yesu si zaidi? Si zaidi mwana wa Mungu? Kama ni zaidi, wewe uko wapi? Tumeambiwa kwamba hatujui saa. Yesu ukisoma katika Ufunuo anasema kwamba atakuja kama nani? Mwivi. Hivi mwizi akiwa anakuja nyumbani kwako atakupa taarifa leo mama fulani nakuja? Atakupa taarifa hiyo? Anakuja mwivi, anakuja bila kutoa taarifa. Na anachokifuata kwa sababu anakuja kuiba, hawezi kutoa taarifa kukutangazia tangazo leo nakuja. Anakuja yeye mwenyewe kwa muda wake. Kwa hiyo sasa tunajua kabisa harusi ya mwana kondoo ndio tunayoisubiria. Jamani, hapa tumeokoka ili tupate magari na majumba na waume na wake ili tuendelee kukaa hapa hapa duniani? Tumeokoka ili tufanyaje? Tunausubiria ufalme wa mbinguni. Na Yesu atakaporudi ndipo harusi ya mwana kondoo itakapofanyika. Na harusi ya mwana kondoo haiwezi kufanyika kama bibi harusi hayuko sawa. Bibi harusi hayuko, hana vazi. Hivi kwa mfano, wewe umeenda kuchumbia binti, unataka kumuoa, hana shela, utawezaje kumuoa? Au utamuoa na gauni na kitenge kama nililovaa mimi hapa? Inawezekana? Ni hamna. Kwa nini liitwa vazi maalum? Bwana Yesu asifiwe sana. Linakuwepo vazi maalum kwa ajili ya bibi harusi. Je, unalo hilo vazi? Nimekwambia hilo ni swali. Mwishoni wewe mwenyewe utakuwa umeshapata jibu kwamba hilo vazi ninalo au sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Sasa hawa wanawali wapumbavu walipokuwa na akili zao, walikuwa wakiambiwa tunafunga na kuomba siku 30. Wanaangalia, siku 30 zote hizo? Mimi siwezi. Wapo kanisani huko, anakuja tu anasindikiza. Yaani yeye ni wa Jumapili hadi Jumapili, humuoni kusoma Biblia, humuoni kuomba, humuoni kufunga. Alafu huyo anasubiria harusi ya mwana kondoo. Anasubiria na yeye eti wanaponyakuliwa watakatifu na yeye anyakuliwe. Mwana wa Mungu, tunaendelea hapo kusoma. Anasema kwamba hivi, neno la Mungu linasema kwamba wale wanawali wenye hekima, wenye busara, wenyewe walilala wakapitiwa usingizi wakiwa pamoja na hawa wapumbavu, wakalala kabisa usiku. Usiku sasa wa manane wakasikia kelele kwamba bwana harusi anakuja, inukeni mkamlaki. Sasa wapumbavu wanaanza kujiangalia, mbona hatuna mafuta? Wanaenda kuomba, wanaambiwa shikeni njia mkafanyaje? Mkanunue. Wameshika njia kwenda kununua, bwana harusi tayari ameshafika. Tunaona kwamba lango likafanyaje? Likafungwa. Lango likafanyaje? Likafungwa. Na baada ya lango kufungwa, walipokuja wale wanawali wapumbavu wakasemaje? Bwana tufungulie. Aliwaambiaje? Nitarudia mstari wa 12. Akajibu akasema, amin nawaambia siwajui ninyi. Hawajui. Aliwaambia siwajui ninyi, lakini si walikuwa kwenye harusi? Walikuwepo kwenye harusi na walikuwa wanamsubiria bwana harusi, lakini bwana harusi amekuja akawaambia siwajui ninyi, siwajui. Hapa chini neno la Mungu linasema basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Hatujui siku wala saa ya kuijiliwa. Ni tunatakiwa tujitayarishe masaa yote. Una dhambi inayokuzinga kwa wepesi. Wewe ni mwanawali mpumbavu. Unatakiwa sasa nenda mbele za Mungu ili uwe mwenye busara. Mwambie Mungu hii, jamani, mimi aka ka uongo, aka ka uzinzi. Mwambie Mungu kwamba aka ndio kana kunichelewesha, Mungu nitakase, nifanye upya. Kwa sababu Bwana Yesu alipokuja, bwana harusi alipokuja, alifungua mlango, wale waliomlaki ndio waliofanikiwa kuingia. Waliomlaki ambao walikuwa wenye busara, lakini hao wenye hekima, wapumbavu wote walikuwa hawapo, kwa sababu wameenda kununua nini? Mafuta. Ule muda wa wenzao walikuwa wanatafuta mafuta, wao walikuwa wana mambo yao. Kama sisi na mimi na wewe tulivyo sasa hivi tuna mambo yetu. Kuna watu wengine wanakesha na kuomba, kuna watu wengine wanajiziki, wanaitoa miili yao dhabihu kama neno la Mungu linavyosema, lakini sisi ndio tuko busy, hatuna huo muda, tuna kazi zetu, tuna mambo yetu, hatufikirii kwamba je, Yesu akirudi akanikuta niko kwenye haya mambo yangu nitaenda? Harusi ikishafika, parapanda ikapigwa, huko kwenye hayo mambo yako utaenda? Utaenda mwana wa Mungu? Kwa hiyo sasa tumekuwa busy kama hivi hivi wanawali wapumbavu walikuwa busy na mambo yao hivi hivi kama tunavyofanya leo. Tuko na shughuli zetu kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tukiingia kanisani ni saa 4, alafu ile saa 5 kabla mtumishi hajasimama tayari umeshatoka. Na wai wapi kwenye kibarua changu jamani, kisije kikaota nyasi. Wewe Wewe hivi unajielewa kweli? Yesu akirudi hawezi kuja kwa ajili ya wewe. Atakuja kwa wale wenye busara, wale wapi waliojua kwamba hivi nikimtafuta Bwana Yesu yeye atanizidishia.
Amina.
Sijasema utoke hapo uanze kufunga, uache kazi zako ukaseme nimerudisha mimi sitaki kazi. Sijasema hivyo. Unafanya kazi zako na Mungu mpe muda.
Amina.
Angalau kwa siku lisali moja tu. Unafanya mambo yako, unaomba. Uko busy asubuhi, usiku mpe Mungu muda. Omba. Hata lisali moja tu umejitengea, labda mimi nitaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 7 za usiku. Unaomba, unalala, unapumzika. Lakini sasa sisi kwa kweli wanawali wapumbavu. Tuko busy kuanzia asubuhi. Mpaka watu wanashindwa kukuelewa wewe umeokoka au hujaokoka. Uko sawa sawa na wao au uko tofauti. Uko busy na kazi zako kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Alafu ukirudi jioni ile, siku hizi kuna season zile zinaharibu. Unakaa pale kwenye TV na kuambia umeikalia TV kuanzia saa 3 mpaka saa 7 za usiku. Alafu ukitoka hapo hata kuomba ile kusema Bwana Yesu asante kwa sababu umenilinda, umenipa hata nguvu ya kufanya hiyo kazi, hamna. Unakimbia kitandani kwenda kulala. Wewe ni bibi harusi. Kweli unajitambua? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi samahani, wangapi wako hapa ambao mabibi harusi ambao umeshawahi kufunga ndoa? Ambao umeshafunga ndoa, wangapi? Unaona? Haleluya, amina. Uzuri wako hapa jamani, niulize tu swali kidogo kwa mabibi harusi wetu ambao wameshawahi kuingia. Hivi unajua harusi yako ni wiki ijayo. Hivi utakuwa na muda wa kufanya kazi au kufanya vitu vingine? Unachokiwaza hasa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeshajibiwa, wanawaza nini? Ndoa. Kwa hiyo sasa kama sisi ni mabibi harusi tunatakiwa tuwaze kwamba harusi yangu muda wowote, kwa sababu Biblia inatuambia hatujui saa wala muda wala mwaka wala mwezi, hatujui. Tunatakiwa tujiandae, tuwe tayari masaa yote. Kwa hiyo sasa kama utakuwa busy kiasi hicho, ushindwe kujiandaa kama wewe bibi harusi, ndugu yangu, Yesu akirudi utabaki hapo hapo. Utabaki tu kusema oh, mimi nilichumbiwa, lakini bwana harusi huyo kashaenda, kashawachukua wale ambao wanaostahili, wenye sifa. Kwa sababu kuna sifa. Nimeshasema hivi, mfano mchumba, hata wewe ni kijana huko mahali hapa unaenda kuoa, lazima utamkagua kwanza bibi harusi unaenda kumuoa kwamba huyu atanifaa, atanifaa. Yesu ni zaidi, ni zaidi.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo sasa tusio wanawali wapumbavu, hebu tujaribu kuwa wenye hekima, tufanye kazi, tumpe Mungu muda.
Ndio.
Hujaweza kufika kanisani, omba huko huko uliko, omba nyumbani kwako. Siku ya Jumapili, ndugu yangu, hebu isahau hata hiyo chai ya asubuhi. Unawahi kanisani angalau upate kusikia Mungu anachosema na wewe, anakuelekeza, anakuonya, kwa sababu hatuwezi kuenenda sisi kama sisi. Ndio maana tulipewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yuko ndani yetu, yeye ndiye anayetuongoza, fanya hivi, fanya hivi. Unapokuja Jumapili hapa anasema na wewe, ndio unajua aha, kumbe hapa nimepungukiwa. Unaenda mbele za Mungu, unaendelea kujikagua, kujikagua. Lakini sasa kwa kuwa tumekuwa pumbavu, tumeendelea na mambo yetu huko, tumeshamsahau hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tuangalie kabisa kwamba tusije tukaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda kusoma Luka 14 na ule mstari wa 15 hadi wa 24. Tunaona huyu aliandaa karamu yake. Ameandaa hiyo karamu, akaalika, akatoa mialiko, jamani karibuni kwenye karamu yangu. Watu imefika hiyo siku, amepika, amefanya kila kitu. Hakuna hata huyo mmoja, yani katika wote wale aliotoa barua kwamba zile nani barua za nani kwa za mwito, hakuna hata mmoja aliyeenda, hata mmoja. Sasa alipoona hamna hata mmoja, akawaambia basi tokeni, watumishi wake akawaambia tokeni, nendeni mkawakamata wale maskini viwete wote, wakusanyeni muwalete hapa. Walipowaleta akawaambia bado kuna nafasi. Akawaambia nendeni mkakamate yoyote njia panda, kakamateni yoyote ili aje waweze kuhudhuria. Na kweli, kwa sababu kwa kuwa anasema hapa, kwa sababu hakuna hata mmoja niliyemwalika katika karamu yangu aliyeila karamu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo sasa neno la Mungu lina maana gani? Yesu Kristo alitupa, yani alituchumbia sisi. Ni hiari sasa mimi na wewe kukubali kwamba je, niko tayari kuolewa na wewe au mimi sikutaki. Ni wewe mwenyewe uchague. Na Naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitendo cha wewe kukubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umeshafanyaje? Umeshakubali, umesema Bwana Yesu, niko tayari. Mimi sasa ni mchumba wako. Sawa. Je, uko tayari kujiandaa kwa ajili ya harusi? Uko tayari? Hapa tunaona kwamba hivi leo hii unaweza kuwa kanisani, umeshampokea kabisa Bwana Yesu, uko mahali hapa. Lakini kama usipokuwa na maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya ile harusi, itafikia hatua Bwana Yesu atatuma malaika wake, nendeni njia panda, nendeni kule vilabuni, nendeni kule kwenye madangulo ya machangudoa kule. Atawatuma malaika waende kila sehemu, walioko barabarani, wale wavuta bangi watapata wokovu na wataokolewa wakishajiandaa kwa ajili ya harusi. Hao ndio watakao ile harusi. Lakini wewe uliyekubali ukapewa mwaliko mwanzo ukabaki. Kwa sababu gani? Hujakubali. Yaani ulikubali kuchumbiwa, lakini ukaendelea na mambo yako, hukutaka kujitayarisha kwa ajili ya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu kweli ananielewa? Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo sasa tunaona hapa alisema isiwe shida, kwa sababu pesa ni za kwangu, sherehe ni ya kwangu, kila kitu ni cha kwangu. Kwa hiyo sasa nendeni mabarabarani, njia panda, yoyote utakayemkuta wewe mchukue, awe mlemavu awe maskini, mchukue huyo huyo, atanifaa, kwa sababu hao nilioalika hawataki. Kila mmoja ametoa uzuri wake. Unaona, wengine walisema kwamba mimi ndio nimeoa mke wangu. Unaona, wengine wameoa, mimi nimenunua jozi za ng'ombe, natakiwa nikazijaribishie. Mimi mwingine nimenunua shamba, natakiwa nikaliangalie. Ndio tunapomjibu Bwana Yesu leo, tunamjibu pasipo kujua. Wewe umeokolewa, huku mahali hapa, badala ya kujiandaa na harusi, wewe unajiandaa na majengo, unajiandaa na kila kitu, uko busy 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 na mambo ya dunia, hujui kwamba hayo mambo yanapita, yanapita.
Amina. Amina.
Unatakiwa uwe busy kweli na mambo yako, lakini uwe busy kujiandaa, kwa sababu wewe ni bibi harusi.
Amina.
Uwe busy kujiandaa, lakini kwa sababu tumeshindwa kuwa busy kujiandaa, kwa sababu sisi ni mabibi harusi, tumeshindwa kuwa busy kujiandaa na ili Yesu Kristo atakaporudi tuwe tayari. Tumekaa kujiandaa na mambo ambayo yanapita, ni hasara.
Amina.
Kwani wangapi ambao walikuwa na majumba, magorofa, magari, manini, leo hawapo, wamekufa. Walienda nayo, walizikwa na hizo pesa, walizikwa na majumba yao. Ni suti moja tu, kama ni gauni ni moja tu unavalishwa, vingine vyote unafanyaje? Unaviacha. Je, kuna faida gani sasa kuyasumbukia hayo ukashindwa kujiandaa kwa ajili ya harusi? Alafu harusi ikishafika wewe hauko tayari, kinachofuata tunakijua. Hakuna hapa ambaye ni mchanga ambaye elewi. Hadi watoto wao wanajua kabisa kwamba Yesu atakaporudi baada ya parapanda ikishapigwa, kama hauko tayari ni kilio na kusaga meno.
Ndio.
Ndio maana pale tuliposoma katika Mathayo 25 alisema ondokeni kwangu, siwajui ninyi, siwajui. Sasa kama mwenye mbingu amekwambia hakujui, utaelekea wapi? Ni wapi utakapoelekea? Utakuwa umefaidika nini? Umefaidika nini na hayo yote unayoyasumbukia usiku na mchana? Wengine umekuwa umeshindwa hata kipato chako kile cha uhalali, umeanza kunyang'anya na weza wengine, umekuwa yani unadhulumu. Alafu itakufikisha wapi mwana wa Mungu? Wapi utakapoelekea? Utaenda navyo hivyo vyote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu atusaidie. Tutaenda tena kusoma Luka 13 ule mstari wa 25 hadi wa 30. Karibu.
Luka 13:25.
25 hadi 30.
Biblia inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, utufungulie.
Ndio. Ndio.
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu.
Ndio.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo Kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno la Mungu hapa tena liko wazi kabisa. Tunaambiwa hivi, wako watakao kuwa wa kwanza, lakini watakuwa wangapi? Wa mwisho. Na wale watakao kuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hili neno la Mungu lina maana gani sasa? Kwa sababu wewe ndio umekuwa wa kwanza kuokoka. Bado kuna makahaba kule wanajiuza Uhindini. Bado kuna walevi mpaka sasa hivi tunapoongea, wengine wako kwenye vilabu kule. Wanalala huko, wanaamka huko. Kuna wengine wavuta bangi wako huko. Kuna wazinzi ambao wanawake zao lakini bado wanawaacha, wanaenda kutafuta wengine. Wengine wanawake wana waume zao wanawaacha, wanaenda kutafuta wengine. Hao wapo wanaendelea kufanya hayo mambo. Hao ndio wangapi? Wa mwisho. Lakini mimi na wewe sasa ambao wa kwanza ndio tuko mahali hapa. Hapo mwanzo ametangulia kusema kwamba hivi, mlango ulipofungwa, yaani mwenye nyumba aliposimama akaufunga mlango, walipokuja akasema kwamba wakaanza kumwambia tulikula pamoja na wewe ukatufundisha. Lakini aliwajibuje? Ondokeni kwa sababu siwajui ninyi. Ni wakina nani sasa wanaoambiwa hivi? Ni sisi, ni mimi na wewe. Kwa sababu tulituko pamoja na Yesu. Hapa tulipo tukiwa huko tunasema mimi nimeokoka, tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumeshindwa kujiandaa, tumeshindwa kujitayarisha kuwa kama bibi harusi kwa sababu ya kumsubiria yeye. Siku atakapokuja akishaufunga mlango tayari atakuwa tayari, wewe utakuja utaweza kusema Bwana nilitoa. Wengine watakuwa wanajitetea. Kuna sehemu atasema kwamba wengine watasema tulitoa mapepo kwa jina lako, lakini atawaambia siwajui ninyi, tokeni kwangu, siwajui, enyi watenda maovu. Kwa sababu tunajifariji kwamba ukishaokoka unajua ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Ndugu yangu, kuokoka, wokovu ni njia tu, sio tiketi ya kukupeleka mbinguni. Tiketi ya kukuingiza mbinguni ni utakatifu. Utakatifu huo unatakiwa ujiandae wewe hapa, sio mpaka ufe. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa nao, lakini kuna watu hapo wameshajipa hamna mtakatifu. Hakuna mtakatifu. Kama ukijiona sio mtakatifu, kuna watu watakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema anapendezwa nao hao walioko huko duniani.
Amina, amina, amina.
Hao ndio mabibi harusi wanaostahili mbele za Mungu. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa hapa aliwaambia, wakaja wakamwambia Bwana, tulikula pamoja na wewe, ulitufundisha.
Amina.
Kama hivi unavyosikia leo Mtakatifu leo anatufundisha. Umefundishwa, lakini ukitoka hapo unaendelea na mambo yako. Siku Yesu atakaposimama aufunge mlango, aifunge hii neema, ndugu yangu utaanza kulia. Ni heri sasa ujitafakari sasa hivi na ubadilike, ukubali kubadilika sasa hivi, ukubali kuwa mtakatifu, kwa sababu pale hakitaingia kinyonge. Wanaopita pale ni watakatifu tu.
Amina.
Sasa sijajua wewe utakuwa ni mtakatifu au utakuwa ni mzambi, au utakuwa katika wale wapumbavu au wenye busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Zidi kukaa na Yesu, anapozidi kukuamfundisha Roho Mtakatifu, anazidi kukubadilisha, unayaacha ya kale, unakuwa mpya kila siku, kila siku, ni kila siku. Usiseme ile siku niliposalishwa sala ya toba ndio imeisha. Ni endelevu.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo sasa usije ukajitia kiburi, oh, mimi nimeshaokoka, ninanena kwa lugha. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu anaweza akawa amekaa pembeni na kuangalia, lakini ukaendelea kunena kwa lugha kwa mazoea.
Ndio.
Mazoea, umenena kwa mazoea. Hayo mazoea yako Yesu akisharudi atakuwa yani, kama niseme, kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba hivi, parapanda litakayokuwa funga funga midomo, watajua kwamba wewe uliokoka ndio au hukuokoka, au ulikuwa unaigiza au ulikuwa unawasindikiza. Kuna kuokoka na kuna kuigiza kwamba umeokoka, alafu kuna kuokoka lakini unawasindikiza wenzio kwamba jamani, twendeni tuko pamoja, lakini mimi nakomea hapa, narudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe kujitafakari, je, hapa nilipo niko sahihi? Matendo ninayoyafanya, je, niko sawa? Au nimeshaiacha njia natembea mwenyewe? Nimeshaacha kuwa bibi harusi, natembea mwenyewe, nimeshaacha kujiandaa. Nakwambia mabibi harusi, nishawahi mimi kukaa na bibi harusi mmoja Nilikuwa namsimamia harusi yake, lakini sikuweza kumsimamia send off, sikuweza kumsimamia. Lakini nakwambia tulikuwa yani kila masaa yani anaongelea tu kuhusu harusi. Yani yuko tu hivi heka heka. Yani anakwambia kila masaa, saa zingine huko kazini nakupigia simu, wewe njoo nisindikize. Mami, nimeona kiatu kizuri, nataka nikakiangalie. Yani anataka ajiweke safi ili hiyo siku apendeze. Sasa wewe badala ya kujiweka safi umpendeze Bwana Yesu, umekalia na mambo yako tu asubuhi mpaka jioni. Ukirudi huko kwenye season, ukirudi umeingia kwenye mtandao, ukirudi yani wewe uko busy. Wewe. Yesu akirudi, mwana wa Mungu, hata kama unanena kwa lugha, unanena ya Kiingereza hata kama huijui, unanena sijui lugha za malaika wangapi huko ambao wajui, lakini ndugu yangu, wanaoingia pale ni waliojiandaa, wenye hilo vazi linalostahili, kwa sababu bibi harusi sharti awe na vazi la kwake. Kwa nini la kwake? Ushakwenda kwenye harusi ukakuta nani bibi harusi amevaa shela, alafu kuna mwingine tena amevaa shela na mwingine na mwingine. Anayevaa ni nani? Bibi harusi tu. Sasa bibi harusi ni mimi na wewe. Hilo vazi letu linatakiwa liwe safi. Jiandae, ujikague. Muda ndio huu, hakuna muda mwingine. Huyo juu ya kesho. Tutaenda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7. Wakorinto wa kwanza 7, somo la mstari wa 33 na wa 34. Tunaona kabisa kwamba vazi linatakiwa liwe na nani? La bibi harusi. Hilo vazi unalo wewe, tayari umeshapewa. Yaani ile siku unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari vazi unafanyaje? Unapewa. Kazi inabaki kwako. Je, utalitunza liendelee kung'aa au utalichafua? Ni wewe mwenyewe, yaani hiyo iko juu yako. Ehe, hapa anaendelea kusemaje? Anasema kwamba hivi, safi ing'arayo, ehe, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ni matendo ya nini? Ya haki ya watakatifu. Watakatifu kina nani? Ni sisi sasa ambao tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko kila siku tunasema tumeokoka, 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 tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni kama hauna hilo vazi linalong'aa. Ni matendo ya haki ya watakatifu. Watakatifu ni mimi na wewe. Wewe sasa unajua hayo matendo yako yanakupa kustahili kuingia kwenye hiyo harusi ya mwana kondoo au yanakupa kutokustahili. Kwa sababu unaweza ukawa umeokoka, matendo yako yasikupe kustahili kuingia au yakakupa kustahili kuingia. Wewe mwenyewe unajua haya matendo ninayotenda kweli nastahili kuingia. Wewe mwenyewe unajua haya matendo ninayotenda kweli sistahili kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hustahili kabisa. Wewe mwenyewe unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma tena kitabu cha Danieli 12. Danieli 12:3 na 4. Vazi hicho kitani safi ni matendo ya haki ya watakatifu. Na hapa anasema kwamba hivi, na hao wanaowaongoza, nitarudia, anasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watang'aa kama mwangaza wa nini? Wa anga, kwa sababu wanawaongoza wengine kutenda nini? Haki. Tumeona kwamba ili vazi lako liwe takatifu, ili uwe mtakatifu unatakiwa kuwa na matendo ya haki, na unapowaongoza sasa wengine kutenda haki, ndipo sasa siku ya mwisho utang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanyaje? Utang'aa. Lakini ukiwa wewe unakuwa na maarifa mengi, kama hapa anapomalizia mwishoni anasema kwamba, mtasoma, anasema wengi wataenda mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Wengi wanaenda sasa hivi, watu wameokoka, lakini kwa kuwa maarifa yameongezeka, wengi wanaenda mbio huku na huku. Ndugu yangu Mwamposa amekuja, mafuta ninayo mimi, nataka mafuta, mimi nataka nikanyage, nikale keki, sijui nikakanyage mafuta, sijui nikaombewe maji, nikafanyaje. Hayo ni maarifa yameongezeka, lakini kama usipokuwa na matendo ya haki, wewe kamwe hutaweza kuingia kwenye harusi ya mwana kondoo. Yatakayo kuingiza kule ni matendo yako yaliyo ya haki. Uombe, sio kwa kila masaa mafuta. Ukisikia huku tayari umeshakimbia mbio, kwa sababu neno la Mungu linasema watakimbia mbio huku na huku, na wewe usiwe mmoja wapo. Hao walikuwa wanawali wapumbavu ambao walikuwa pamoja kabisa wamemsubiria Bwana Yesu, lakini bwana harusi, lakini kwa sababu ya kwao na Ongezeka, umekuwa mzembe. Badala usimame kwenye zamu yako, una kazi ya kukimbia huku na huku huku na huku huku na huku. Simama kwa miguu yako, umtafute Mungu.
Amina.
Usipomtafuta Mungu hasa hasa, usipojikagua na kuendelea kujitafakari, kuendelea kujitakasa, hakika nakwambia harusi ya mwana kondoo ikishafika, utakuwa kama wale wanakimbia mbio kwenda kutafuta mafuta, wako huko, parapanda inapigwa, wao wako kwa manabii wa uongo. Parapanda inapigwa, mlango unafungwa, wao wako huko, wenzao wanaendelea kushangilia. Na ukija ukagongwa, naambiwa ondoka, kwa sababu sikujui, sikujui. Mwana wa Mungu, ogopa ile siku ikafika, alafu Yesu akakwambia sikujui. Inaumiza.
Ndio.
Sikujui. Mimi huwa najitafakari mimi binafsi, nikiona kwamba kuna kitu kinanisumbua naenda mbele za Mungu. Jamani, neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mimi huwa naenda mbele za Mungu namwambia Mungu, tazama huu ndio msiba nilionao. Ni msiba nilionao, siwezi, kwa sababu bila wewe siwezi. Niwezeshe. Wewe hujawahi hata kumshtakia Mungu, kumwambia Mungu kuna dhambi hapa inanitesa, niwezeshe nitoke hapa. Hamna. Uko tu unaenda mbinguni. Mbingu ipi? Harusi ipi ya mwana kondoo? Na utahudhuria? Una hilo vazi, unastahili. Haleluya. Jikague, uwe na tabia ya kujikagua mwenyewe. Usisubirie mpaka waje hapa kanisani neno limekugusa ndio uanze kutafakari. Hey, unaanza kujikagua, unaanza kulia wewe, wewe, wewe. Je, kama Yesu angerudi kabla hujafika hapa kanisani ingekuwaje? Uko nyumbani ulipo, uko kazini, unajisikia kukosa amani. Jamani, mimi niwaambie kitu. Roho Mtakatifu huwa anasema, huwa tumsikilizi tu. Anasemaga, anakuambia kabisa omba, tubu. Anakupigia kelele kwa hili ulilolifanya unatakiwa tubu. Lakini wewe bado tu unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna siku moja tulikuwa tumekaa hapa siku ya Jumapili ya mwisho ya mkutano. Sasa nilikuwa nimekaa na binti ambaye alikuwa kiongozi wa ibada, alikuwa hajui taratibu vizuri. Tukawa tunaongea naye hapo, mzee wa kanisa amesimama hapa anatangaza Alikuwa anatangaza, baadaye mpaka akaongea kabisa, mnaongea nini hapo? Unaona? Mimi nikasema kwamba tumesahau kuombea nini sadaka. Na hisi mnakumbuka mliokuwepo hiyo siku Basi wakasema kwamba hivi sadaka tumeshaombea. Mzee wa kanisa akasema achana na hilo, tuachane na hilo, tuendelee. Tukaendelea na ibada. Mwana wa Mungu, nilipotoka hapo nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu ananiambia tubu. Ulikosa adabu, ulikuwa unaongea huko ibadani. Unaongea. Tubu. Sasa ile sauti nikawa naisikia, lakini nikawa yani ile hamna, kwani nikiongea tu kwani wangapi wanaongeaga kanisani? Yaani ile napuuzia ndugu yangu, nililala hiyo Jumapili. Jumatatu niko kazini, nilishindwa kufanya kazi. Linakuja neno tubu. Tubu. Yaani kile nikikumbuka mpaka mzee wa kanisa anauliza nyinyi mnaongea nini? Nasikia kufadhaika ndani, yaani nasikia kukosa amani. Niliomba, na baada ya kuomba nikaomba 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 nikawa naomba, lakini nasikia mbona naomba lakini hali haiishi. Roho Mtakatifu ananiambia ulikuwa unaongea peke yako, omba kwa ajili ya mwenzio kwa sababu hawezi kunisikiliza. Nikaomba. Baada ya kuomba kwa ajili yangu, nikaomba kwa ajili ya huyo mtu niliokuwa tunaongea naye, nikapata amani.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema, anatufundishaga, huwa anaongea. Lakini sasa kwa sababu sisi tuna mambo mengi, tunakuwa tunamziba, saa zingine watu tunamkembeaga. Ah, huyu shetani tu na yeye huyu. Roho Mtakatifu ni mvumilivu, anakaa tu anasubiria, anasubiria tena ukifungua tu mlango anasema ulikosea hapa. Lakini kwa sababu na mambo yako anakuambia hivyo, unaendelea kufanya na mambo yako. Unagairi, unaacha. Lakini ilikuwa kwamba ukumbuke, kumbe nilitenda dhambi, unatubu. Unapotubu hata kama ukiwa unafanya kazi, jamani nakwambia mimi nilipokosa amani, nilikuwa kazini, ninaendelea kufanya kazi yangu huku naomba. Namwambia Mungu nisamee, Mungu nisamee, naona amani haipo moyoni. Roho Mtakatifu ananiambia ulikuwa unaongea peke yako. Kwa nini tubu kwa ajili yako? Tubu na kwa ajili ya mwenzio. Nikatubu, baada ya kutubu kwa ajili ya mwenzangu nikaona nimepata amani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe Roho Mtakatifu anakuambia, anaongea, anaongea, lakini wewe uko tu unamnyamazisha. Nyamaza, atanyamaza ndio. Je, Yesu akirudi utakuwa tayari? Maana pasipo huyo huwezi kujiandaa, huwezi. Pasipo Roho Mtakatifu kuna nani anaweza kujiandaa? Nani anaweza kusema mimi naweza? Naweza pasipo huyo, naweza kujiandaa mwenyewe.
Sana.
Amina.
Huwezi. Huyo ni msaidizi unatakao mpe nafasi. Na usipompa nafasi huyo, yeye bado yeye ajue ya mbinguni wana wa Mungu. Anajua. Anajua kwamba parapanda inapigwa. Wewe kwa masikio yako ya nyama haya hutasikia. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuamsha kwamba sasa hivi sasa kumekucha. Amka. Muda wa kukaa hapo umeshaisha. Lakini kama hujampa nafasi Roho Mtakatifu, nakwambia hiyo siku utalia. Yesu atakwambia ondoka, sikujui. Kujenga nyumba ni kufanyaje? Unaweza ukanishangaa, unajengaje nyumba? Nyumba unaijenga unapojitoa kumtumikia Mungu. Unapoomba kwa ajili ya wachungaji, unapoomba kwa ajili ya kanisa, unaomba kwa ajili ya wagonjwa, unaomba kwa ajili ya taifa, unajenga nyumba yako kule unajenga.
Amina, amina.
Unapotoa sadaka kwa watoto yatima, unafadhili, unafanyaje? Ndio unajenga. Hayo ni matofali unayoyatuma kule mbinguni.
Amina.
Sasa hiyo siku tutaingia pale, wewe hujawahi kutuma, hujawahi kufagia kanisa, hujawahi kudeki hata choo cha kanisa, alafu unasema eti mimi naenda kwenye harusi ya mwana kondoo, naenda mbinguni. Mbingu ipi hiyo utaingia? Kwa sababu nafasi yako itakuwa haipo, jina lako kwanza litakuwa halipo.
Amina.
Viti vilivyoko kule ni viti vina namba, kila mmoja na namba yake. Wewe hauna namba, wenzio wanapewa namba, wewe umesinzia usingizi, uko na shughuli zako, uko na mambo yako, uko na kadhambi kako kanako kuzinga, unakaa kukumbatia na kukalea, unakalea, lea lea vizuri, alafu Yesu akirudi atakukuta na hiyo dhambi unayoendelea kuilea. Ndugu yangu, mimi nishawahi kwenda kwa mchungaji nikamwambia kabisa, mchungaji, jamani, mimi yaani unajua ni muongo. Nilienda kwa mchungaji, yaani nilikuwa nasema eti jamani, dhambi wanashindwa mimi, lakini nilikuwa najitahidi kuacha uongo, nilikuwa nashindwa. Ilifikia hatua kwa sababu natamani kuacha, nilikuwa nakunywa maji mdomoni ili nisiongee na mtu, kwa sababu siwezi kuongea ukweli. Kila masaa mimi ni kuongea uongo tu. Lakini mtu akinikualuza na nilivyokuwa na mdomo mchafu, ndugu yangu, hayo maji nitayatema kule. Nikirudi hapo afadhali na choo. Lakini nilipoona kwamba hii dhambi inanitesa, nilimfuata babangu wa kiroho nikamwambia, baba, mimi kweli kweli niko hapa, ila kilichonileta ni kitu kicho tu kimoja. Jamani, Biblia inasema aziungamaye dhambi zake huyo ndio atakayesamehewa. Nikasema mimi jamani, ni muongo. Kwanza ni mzushi. Yaani sio uongo tu, ni mzushi, alafu ni muongo. Yaani nikitunga neno hapo nikakwambia utajania kumbe la ukweli, kumbe sio. Nikaenda nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi ni hili tu, hili ndio linaloniliza, hili hapa. Akaniambia, hilo mwanangu, wewe kwa kuwa umekuwa muwazi, Mungu atakusamehe. Tufunge na kuomba. Tukaanza kufunga na mtumishi wa Mungu, tukaanza kuomba. Ndugu yangu, ukiweka dhambi, hata kama ni uzinzi wa hali gani, hata kama ni hali gani ile ya kutesa, ukiweka wazi wazi, nakwambia Mungu hataweza kukuacha.
Amina.
Hawezi.
Amina, amina, amina.
Mungu akaniponya. Ukisoma Isaya pale, Isaya alikuwa na midomo michafu. Akasema ole wangu, ole wangu, ole wangu. Huyu kumbuka ni nabii, alikuwa anatoa unabii, watu wanabarikiwa, mambo anayoyatabiri yanatokea, lakini bado alikuwa na midomo michafu. Alikuwa ni muongo, anasengenya, anaongea vitu vingine vya uongo. Lakini aliposimama mbele za Mungu kumwambia Mungu, angalia mimi hali yangu, ndipo alipoona malaika anashuka na kaa la moto kumchoma ule ulimi wake, na uongo kaishia hapo. Akaanza kumtumikia Mungu. Ukiikumbatia hiyo dhambi, nakwambia Yesu akirudi, umekaa kuikumbatia hiyo dhambi, unainyonyesha, unailea, utabaki kwenye hiyo harusi. Hakuna atakayeingia mwenye hapo. Neno la Mungu linasema kamwe hakitaingia kinyonge. Kinyonge ni pamoja na kwamba umeokoka, lakini kuna kadhambi kanakutesa, umekaa kukalea. Yaani mimi haka kashida kangu, haka kashida kako, kwani kule uliambiwa naingia wenye shida? Hawaingii wenye shida, kwa sababu ukiwa na shida yoyote tu wewe ni mnyonge.
Waovu kwa wema, arusi ikajaa wengi, arusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Jua kwamba mimi ni mteule au nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuitwa tumeitwa wote. Lakini sasa wewe ndio utakuwa unajifikiria kwamba hapa nilipo mimi nimekuwa mteule au bado nipo kwenye ile hatua ya kuitwa.